Onyesha kwenye kiganja chake nimeiona, kwa hiyo nawatuma hapa. Tunaingia, tunashuka chini ya huko chini ya ardhi, tunaweza kukutana na mabomba ambayo mabomba wameunganisha kutoka benki na kule kwao. Kwa hiyo tunaanza kupita kule kwenye mabomba.
Wakati mnapita katika sasa umbo lipi? Mnakuwa ni watu, mnakuwa panya, mnakuwa nyoka, yaani mnakuwa katika hali gani mnapopita kwenye mabomba?
Sana wanaopenda kutumia ni panya. Unaweza kaa hivi lakini unakuwa kidogo kidogo. Kama kwenye bomba wanakufanya unakuwa kidogo. Unapita. Tunatembea mbele, tunaenda kutokea ndani. Tunakuta benki zingine zimezindikwa na walinzi wapo. Zimezindikwa tu vya kutosha, lakini tulikuwa tunapita. Tunaibukia ndani mle, tunachukua hela. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ya kufungua. Tunabeba, tunampelekea mkuu. Tukimuomba anatuambia hizi ni muda hino haujafika. Tunakuta tunafanya kazi tu ya utumwa, tunafanya kazi ya kubeba, tunamletea, na hizo hela zinatumikaje? Unakuta unapita mitaa, unakuta anafanya kama msamaria mwema, atakusaidia, atakupa hela, atakujengea nyumba, atakufungulia labda biashara, akishakufungulia na kisha kila kitu anachokupa haujachangia hata 50 yako. Kwa matokeo yake wanakuhamisha pale ulipokuwa unakaa, wanakupeleka kwingine. Wewe unajua umepata msamaria mwema. Matokeo yake mwisho wa siku tunakuita kwenye kikao, tunakupigia simu sehemu fulani tukutane, unakuja, unajua kikao cha kawaida. Siku ya kwanza tunakuita mchana tu, tunakaa pale, tunajadili, tunakwambia umeunganishwa na ufalme mwingine, kuanzia leo wewe Freemason, unapewa karatasi za kusaini, ukikataa ndio matokeo yake tunaanza kutumikisha. Unakuta ajui wakati anaunganishwa, anajua alisaidiwa tu na msamaria mwema. Akianza kugoma pale kutokana na vitu vyote anavyo, naishi tena kama mjinga, anamfunga ufahamu, anaanza kufikiria alisaidia vitu vingapi, sijachangia hata 50 kwa hivi. Sasa akianza kurudisha kumbukumbu za nyuma, anaongea tunakunyang'anya kila kitu, anajifikiria nianze tena upya, matokeo yake anasaini. Sasa saini anapewa ndio vifaa, anapewa pete. Unakuta mtu ana pete likubwa, hata mwenyewe ukiona una hii pete hapana, hii chini alovaa hapana, unakuta ndio hivyo. Au tunamtafuta mtu, unakuta tunamcheki kwenye kiganja, tunaona damu yake inamvaa, tunaanza kumfuatilia. Kama yuko vizuri tu, shetani ana njia nyingi, tutatumia kila aina ya njia.
Na njia nyingi. Sasa tueleze hizo njia ambazo anazotumia ili kuwapata watu nyingi. Kwa msikilize hizo njia ambazo shetani anatumia, Njia anazotumia ni zipi?
Anaweza akamvaa mtoto yote mdogo, akikuletea kitu, unaona ni mtoto, kumbe sio mtoto, au kakanyaga kitu au ukanyoa tu kitu kwake kitu chake. Sana sana wadada wanapenda sana urembo, rangi, hereni, vibanio kwenye nywele
Umesikia vizuri wa mama? Rangi, hereni, vibanio vya nywele. Vingine
na cheni.
na cheni mnazovaa shingoni huko.
Unakuta tunamtafuta, tumemkosa, unakuta tucheki naye mbali. Sasa hivi anatoka anaenda dukani, anatoka anaenda kununua nguo, hata kwenye nguo pia na mawigi.
Na mawigi. Sasa vile vinakuwa, sasa ngoja hapo tusikie. Vile vinakuwa mtu ametoa Dubai ameleta, si ndio? Ni bidhaa auze. Sasa inakuwaje wanaingia? Kwa mfano umemtafuta mtu sasa ndio anasema hivi, wamekutafuta wanaondoka na unaenda Kariakoo kununua cheni.
Kwa tukishaenda na wewe, unafika mpaka pale unaponunua, unakuta tumeongozana na wewe. Kule wapo ambao wamejifungamanisha na Freemason, wana maduka yao, unakuta tunakuongoza kwenye duka lao. Sasa ukienda kwa hapana, usiende huko.
Unasikia unaposema, unakuwa unasema sijui niende duka hili, lakini hili naona halina vitu vingi. Twende huku. Kumbe unapokwenda wao ndio wanakuongoza. Unafika dukani.
Ukishafika pale unaomba unachoomba. Kutokana hata kama gharama Eleza tafanya juu chini, yule muuzaji lazima atashusha, ili mradi tu ulichukue. Ukishachukua unakuta wanaweka nguvu zao, kuna nguvu mle zimewekwa. Kitendo cha kuvaa tu unakuta kuna connection moja inakuwa kati yako na wewe. Hata nikipita hivi nikuwa labda naenda sehemu yoyote, nikikutana najua huyu tuko naye,
Kwa hiyo ukishavaa tu ile,
kuna nguvu, na kama sumaku hivi unakuwa mnakutana.
ukishavaa tunakuwa na sumaku na wakikutana najua yule mshirika.
Na kwenye leni hivyo hivyo, urembo, rangi, unakuta mingine kabisa linakaa ndani ya rangi, unapaka matokeo yake mwisho wa siku kwamba utafuta mwenyewe ile unanunua rangi, unanunua vifaa uvikomboe, wewe ukinunua kubadilika.
Kwenye reni. Hapo kwa mfano mimi nimeenda nimenunua hii hereni, nikasema Baba, katika jina la Yesu ninatenganisha kila mikataba iliyopo kwenye hereni hii, weze natoka kuzimu mahali popote, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Nikavaa.
Unakuta hapo tunaachana na hiyo.
Mmesikia? Mmesikia? Usivae kitu chochote bila kukomboa au kuisemea neno. Wewe umeletewa zawadi, umenunua dukani.
Huwa tunafanya mwisho wa mwezi, mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwaka. Kila mwisho wa mwezi lazima wapate damu, na kila mwisho wa mwaka lazima wapate damu.
Umesikia? Kumbe kuna mtu anaweza, mwalimu, sura yako ikabaliwa na ikafanya tukio na unakuja kukamatwa hujafanya tukio. Umenisikia walimu? Unachapa kiboko mtoto kinavimba, tako linaoza, unakuja unakamatwa na serikali unafungwa, kumbe haukufanya wewe. Haya, malizia mama
Kutokana na mimi walikuwa wananihitaji sana. Mama alikuwa kizuizi, kwa walikuwa wachezi na mama mbali, nakuta wanaletea tu mapicha. Akianza kuona mapicha haya anaanza kutafakari, ametoka tu nakuta kikati kwenye mwezi ni wanachukua kwenda kule kufanya kazi. Matokeo alikuwa ukichaa, alikuwa kichaa kwa muda, japokuwa alikuwa ajui kwamba mimi ndo nilikuwa chanzo. Kwa hiyo mimi connection yote nilikuwa natoa. Sasa hivi afanya nini na wapata taarifa. Sasa hivi anafanyaje? Hivyo. Alipeleka kule matokeo akawa anapeleka nyumbani, anafungwa. Mwisho wa siku, yaani ili mradi tu wanipate, walitumia njia nyingi. Yaani kumpoteza kimawazo asigundue matokeo yake wanichukue na mimi vitu nilivyovifanya, ajali ya moto wa Morogoro.
Ajali anataka simulia ajali ya moto leo wa mafuta wa Morogoro
Yule aliokuta beti alionekana ni mtu, lakini hakuwa mtu. Na kuja eneo kuvuta, waliungua ile pale, walichukua damu hawakuacha hata tone.
Mhm.
Alitumia uhusika wa yule alikuwa anavuta betri, lakini hiyo ajali nilitumwa mimi kutokana mimi nilikuwa na sikio, nilikuwa na pumu, hiyo pumu mizimu yenyewe nikasema hapana. Kwa kutokana na hiyo ajali wakaenda wale, mimi nilikuwa nyumbani lakini nashuhudia. Pale ilikuwa ikitokea kitendo, nafanya tu mkono wangu, naangalia inaendaje, inaanguka, inafanyaje, nakuwa naangalia. Kwa hiyo mkono wangu mimi mwenyewe ndio nilikuwa nautumia. Kwa hiyo sina shida, simu yangu hata ilikuwa mkono wangu.
Umesikia uwezo aliokuwa nao? Yaani yeye yuko Nyantira lakini anaona Morogoro tu, anafanya hivi, hiyo tayari gari ndio limepinduka, mara beti inachomolewa, mafuta yanaanza, damu zinakusanya, yeye anaona kila kitu kilichokuwa kinaendelea.
Ile damu, watu wananiuliza damu anabebea kwenye nini? Kuna pale waliokuwepo pale, sawa, wameungua. Kuna wengine lazima awepo ana nani huu pamoja na wale. Kwa hiyo yule alikuwa amevaa pete ambaye wale majini waliotumwa kuja kuchukua damu, Na anafanya hivi pete kile kidole alichovaa. Kwa hiyo anapofanya hivi unakuta yuko pale pale, yeye akifanya hivi ile pete kazi yake kunyonya damu. Yaani kama ni na bomba inasafirisha moja kwa moja moja kwa moja mpaka kwenye tenki. Kwa hiyo akifanya hivi ile pete inanyonya damu, mwisho wa siku ndo akaugua, lakini ndo chanzo ni wao. Wakihitaji kitu watafanya juu chini, lazima wakipate. Labda kwenye gari, tunaingia kwenye gari, unakuta ile umekaa kwenye gari, ukiingia kukaa unaona siti iko wazi, lakini huwezi kukaa. Abiria mwenzake atakwambia siti hapo kaa, anasema nimeshafika, ngoja nisimame. Kwa sababu gani? Unakuta siti umekaa pale kwenye kiti, lakini unaona kiko wazi, utasimama mpaka mwisho. Labda ile tumetuma labda kufanya hivi tuhamishe barabara imeshindikana, unakuta tunaingia, unashuka kituo fulani, tunaingia tunakaa humo. Sometimes unakuta kuna wainjilisti humo wanasafiri, unakuta kazi inakuwa ngumu. Matokeo yake tunashuka kituo kingine, tunasubiria gari nyingine. Wakishuka ile wanaenda kula, tunaingia tunakaa kwenye siti. Gari za mikoani huwa ukilipia, kila mtu ana siti yake, kwa hiyo aweze kusimama. Tukikaa unakuta tu mtu amesimama, akiulizwa nimejisikia, kumbe pale kwenye kiti huwa tumekaa. Matokeo yake anasimama mpaka mwisho. Kufika hotelini unanunua chakula, na ile ya kula uombi au tunafanya kukukomoa. Ulale unakuta mdada akitembea na ringa, anasema huyu naanza kumfuatilia na ringa kiasi sasa, kuna yule analinga kwa na dharau, naanza kumfuatilia. Kwa hiyo yule analinga labda wakati anakula, nakula tunatema, afu ile chochote anakula.
Mnasikia? Ile gari imesimama Singida, mnakula na wao wapo. Sasa wanakukomoa.